2021. Kwa mwaka huu ni mwaka wa pili toka imeanza, lakini uzalishaji rasmi ulianza mwaka jana mwezi wa 12, na baada ya pale kabla ya Christmas mbolea ya kwanza ndio ilitoka kuelekea kwenye masoko, na toka kipindi hicho kiwanda kimekuwa kinaendelea kuzalisha. Mpango wa awali kabisa wa kiwanda ilikuwa tuwe na viwanda, lakini kutokana na uhitaji wa mbolea Tanzania na matatizo ambayo yalijitokeza miaka michache iliyopita, serikali ilimwomba mwekezaji kwamba angeweza kupanua, na yeye akapokea ombi lile na akaweza kuongeza mradi ule na kufanya kwamba uwe na uwezo wa kuwa na viwanda vitano ambapo kila kiwanda kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 200,000. Kwa hiyo mradi mzima utakapokamilika, kiwanda kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba itakuwa ni mkombozi kwa mkulima, kwa sababu kwa taarifa za mdhibiti mkuu wa mbolea Tanzania TFRA ni kwamba Tanzania tunatumia kati ya tani 600,000 mpaka tani 700,000 kwa mwaka. Sasa kama kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1, ina maana kwamba kina uwezo wa kuzalisha mbolea yote ambayo inauzwa Tanzania na ikawepo nyingine ambayo itabaki. Kwa hiyo itakuwa inakwenda pia katika soko la nje. Toka uzalishaji umeanza, bado tunaendelea na kile kiwanda kimoja ambacho kinaendelea kuzalisha mpaka sasa hivi, na kwa sasa hivi kiwanda namba 2 na kiwanda namba 3, hivi viwanda viwili viko katika hatua ya mwisho ya kukamilisha ufungaji wa mitambo, na wakati wote kuanzia mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi huu vitaweza kujaribiwa uzalishaji. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwezi wa 12 itakuwa katika uwezo wa kuweza kuzalisha. Kwa hiyo ina maana kwamba vikianza uzalishaji wa viwanda viwili, kiwanda mpaka mwisho wa mwaka huu kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 600,000. Lakini mitambo ya kiwanda namba 4 na kiwanda namba 5 tayari vimeshafika pale site. Ni kwamba tunasubiria tu kwamba wale matechnician ambao wanafunga mitambo hii miwili wamalize ili waanze kufunga mtambo namba 4 na namba 5. Kwa hiyo tunaamini kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka ujao, kiwanda kitakuwa na ile kapasiti yake ya juu kabisa ya kuwa na viwanda vitano ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuanzia mwaka ujao kuendelea, mbolea itakuwa inapatikana kwa kiwango cha juu, hapatakuwa na uhaba wote wa mbolea, kwa sababu kiwanda kitakuwa katika ile kapasiti yake ya juu kabisa. Kwa sasa hivi kiwanda kinazalisha mbolea za aina mbili, za aina tatu, samahani. Mbolea za aina tatu, lakini za aina mbili ndio ambazo zinatumika kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tulianza kuzalisha mbolea za aina mbili na mbolea aina tatu tulizalisha kwa kiasi. Mbolea hizi zinaitwa Fomi, ambazo ni hiyo Fomi ni kama kifupi kwa Kifaransa, kwa sababu mwekezaji anatoka Burundi, kwa hiyo ni kifupi kwa Kifaransa ambayo ina maana kwamba ni mseto wa mbolea za viwandani za chumvi chumvi pamoja na mbolea za asili ambayo ikiwemo samadi kwa wingi. Kwa hiyo na sisi tumeendelea kutumia hii jina Fomi kama jina la kibiashara ya mbolea zetu. Kwa hiyo lakini kwa wingi tumezalisha mbolea za aina mbili. Kuna Fomi Otesha ambayo hii ni mbolea ambayo inatumika kwa kuoteshea. Ni kama inafanya kazi kama DAP. Wengi najua mnaijua DAP, DAP, ambapo unapokwenda kuotesha mimea yako unatumia ile kuotesha. Kwa hiyo hii Fomi inafanya kazi kama mbadala wa DAP. Faida ya Fomi Otesha ni kwamba Fomi Otesha imetengenezwa kwa ustadi na ina virutubisho vingi zaidi kuliko tunavyovipata katika DAP. Katika DAP tunapata virutubisho viwili.